Katika taarifa nyingine, je, mtazamaji unafahamu kuwa ni kaunti 4 pekee zilizojizatiti kuwa na sera zifaazo za kuwalinda na kuwarekebisha watoto na familia za mitaani? Kauntiya Nairobi bado haina sera hizo na imeshindwa kuanzisha mradi wake wa kima cha shilingi milioni 200 wa kuwajengea watoto wa mitaani makao. Lofty Matambo alikuwa na muda usiku kucha na jamii za mitaani na kushuhudia mtoto wa umri wa miezi 4 akilelewa chini ya vyuma vya barabara kuu ya Thika.
Kwa kawaida mida ya magharibi, Wakenya wa matabaka mbalimbali huwa mbioni kuelekea majumbani kwao baada ya shughuli za mchana kutwa. Alimradi kila mtu analikimbia giza linaloogopwa na wakubwa kwa wadogo. Taswira hiyo si sawia na ya hawa waliojibanza hapa wakisubiri giza totoro ligubike jiji ili wajilaze pembezoni mwa baraste hii. Ila si kwa hiari yao, hawana pa kuita nyumbani. Ken Wafula ana umri wa miaka 32. Yeye na mkewe Margaret wameishi mitaani kwa zaidi ya miaka 7. Tulikutana nao wakijitafutia pa kupumzisha mtoto wao Alfred baada ya mahangaiko ya siku eneo la Pangani hapa jijini Nairobi. Chini ya vyuma hivi vya barabara ya Thika ndipo wanapopaita nyumbani kila machweo. Kila wafikapo huandaa malazi yao bila kujali hatari inayowakabili si wao tu bali pia mtoto wao wa umri wa miezi 4 pekee. Fauka ya haya, Ken hajutii kamwe kumpata mtoto huyu akiwa na mahabuba wake.
Wangu tulianza na yeye tukiwa wadogo sana mpaka tukakuja tukakuwa wakubwa.
Familia hii changa inafahamu vyema msemo wa kuzaa si kazi ila kumlea mwana, msemo unaowasuta kila usiku giza liingiapo na kuashiria jinamizi kwa mtoto wao.
Mtoto ndio tunahudumia, anapata shida ya pneumonia, kufungana mafua.
Tungepata nyumba tungekuwa tunafurahia sana kuliko tunakaa nje tunahangaika.
Tunapoacha wapenzi hawa kwenye lindi la usingizi, hali mtaa wa Eastleigh si tofauti. Ni kundi lililosheheni mabarobaro mbali na wanandoa. Kinachowaunganisha ni shida na hali waipitiayo kwa pamoja.
This is my husband. I like it.
Ni hali walioizoea John na mkewe Ann wakijiachilia hapa na hata kusahau hali ya mtoto wao.
Nilichomanga mpaka nyumba ya nyasi.
Kwa nini?
Juu ya mama wa kambo.
Kati ya kaunti zote 47 nchini ni kaunti 4 pekee, Machakos, Vihiga, Kakamega na ya Bungoma, zilizo na sera zifaazo kuzisaidia familia zinazoishi mitaani.
Mtu wa kunisaidia nitoe hapa iweze kuendelea, niwache maisha ya kulala kwa base.
Kauntiya Nairobi ilitenga shilingi milioni 200 mwaka jana zilizofaa kujengwa nyumba za watoto wa mitaani huko Ruai, shughuli iliyoratibiwa kuanza Januari mwaka huu. Ila hadi wa leo mradi huo hauna dalili za kung'oa nanga leo wala kesho. Ni kilio cha haki, kilio cha miaka nenda miaka rudi, kwamba siku moja jamii hizi za mitaani zitapata pahala pa kuita nyumbani. Hata hivyo, swali ni je, pesa zinazotengewa miradi ya kuondoa jamii hizi za mitaani barabarani inafika pahali panapostahili? Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Naam, swala nyeti hilo. Bila shaka wiki iliyopita fedha kadhaa milioni 250 nafikiri ziliweza kutengwa kujenga makao na kuweza kuimarisha maisha ya wale vijana wanaishi ama kurandaranda mitaani na vile vile kukosa makao. Natumai basi fedha hizo zitaweza kutumika ifaavyo kama alivyoarifu mwenzangu Lofty Matambo.